Wiki ya ubunifu bado inaendelea na tunavyozungumzia ubunifu tunamaanisha ni ubunifu kweli kweli. Watu bado wanazidi kutiririka viwanja vya Jamhuri, wananchi ni wengi, wanafunzi, watumishi, wanataasisi, pia Chuo Kikuu cha Dodoma na bunifu zao watu wanazidi kutembelea. Tuko na mwanadada hapa naye amevutiwa kutembelea kwenye banda letu leo. Habari?
Salama. Kwa majina naitwa Agnes Franki Kimea, ni mwanafunzi wa UDOM, niko masters mwaka wa pili na chukua kozi ya public administration. Kwa kweli nikiangalia ni banda ambalo naona ni kubwa kuliko mabanda yote yaliyoko hapa. Kwa hiyo kwanza nipongeze uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kuona umuhimu wa maonyesho haya na kuamua kuweka banda kubwa kama hili. Lakini pia nimevutiwa sana na vitu ambavyo vipo kwenye banda letu la UDOM. Nimejifunza kitu kwamba ni kweli kule wanafunzi wanapokuwa kule chuoni, kwanza wanaelewa kile wanachofundishwa, lakini pia wanajiongeza hata wakaweza kubuni vitu mbalimbali na tafiti ambazo wamezifanya katika masomo yao ikapelekea kubuni vitu kama hivi. Ni kitu ambacho kiko interesting kwamba ni vitu tunaviona vipo kwenye jamii na nini, lakini kumbe wapo wanafunzi wa chuoni kwetu ambao wanaweza wakabuni vitu kama hivyo. Lakini pia ubunifu mwingine ambao nimeuona ni mzuri. Kuna ule ubunifu wa niliona kuhusu ile mashine ya kikusanya manii kwamba kumbe wapo wanafunzi wa UDOM ambao wana idea ya kutengeneza kitu kikubwa kama kile. Kama ambavyo tunafahamu, tunaona siku hizi issue ya uzazi imekuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo wanafunzi wetu wa UDOM wamebuni kitu, mashine ambayo itakusanya manii kwa ajili ya kupima uwezo wa zile mbegu, lakini pia kwa ajili ya kuja kupandikiza kwa kupata watoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimevutiwa nacho. Yeah, they are the best kwa kweli. Nitoe pongezi kubwa sana kwa lecturers wanaofundisha wanafunzi hao, lakini pia na wanafunzi, manake naonekana wanaelewa na wanajitoa sana katika masomo yao.